Hongera sana rafiki yangu, nisamehe sana kutokuwa karibu na wewe. Sikutaka kuwa karibu na wewe kwa sababu nilijua Ana anatufuatilia, na iwapo nikiwa karibu na wewe ningeharibu kila kitu na ningeweza kukuletea matatizo zaidi. Nimefurahi leo haki imeweza kupatikana. Melinda, karibu tena kazini. Nilijua Ana ndiyo sababu ya hayo yote, na hata nilipomweleza bosi Bina, nilikuwa na uhakika kabisa kwamba Ana ndiye chanzo cha matatizo yote hayo.
Asante. Mambo yamekwisha isha, Adelaida. Hakuna haja ya kuanza kuomba msamaha na kuelewa. Naelewa namna gani ambavyo Ana alivyo manipulator. Ni bosi wetu mkubwa hapa kazini, lakini angalia mambo aliyokuwa anayafanya, mambo ya upumbavu. Tayari alishapatiwa cheo. Sijui ni kwa sababu gani alitumia cheo chake kuweza kuwanyanyasa wafanyakazi wengine, kana kwamba kesho yake yeye itakuwa ni nzuri tu kuliko watu wengine. Angalia sasa, ameaibika mbele za watu.
Tena ni mjinga kupita kiasi, kwa sababu angeweza kulikubali hili tokea mwanzo, aibu isingempata. Angalia namna ambavyo alivyozimia pale na kujidai kama mtu aliyepoteza akili. Hivi unafikiri kwamba watu wamfunga huyu kweli? Kwa sababu hicho alichokifanya ni kuweza kuiharibia kampuni nzima. Unawezaje kutuma message kwa wawekezaji? Ila Ana ni kama ana utoto kichwani mwake. Yote hii ni kwa sababu ya Bina, ni kwa sababu ya penzi la Bina ambalo alimpenda Bina na Bina amtaki.
Hicho ndo kilichomfanya kakosa ubinadamu, ndo kilichomfanya kachanganyikiwa na kutaka kuharibu kila kitu. Badala ya kukaa chini na Bina na kuweza kumwambia hisia zake, ameanza kuharibia wale watu ambao wako karibu na Bina. Mimi na Bina tunafanya kazi, sijawahi kumtamani Bina, ni bosi wangu, namheshimu na nafanya naye kazi pale ambapo anaponiletea kazi. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu ni bosi wangu natakiwa nikae serious ama ninune nyakati zote. Hapana. Nilimfahamu Bina vizuri kipindi ambacho alichokuwa na Kibiriti Ngoma. Nilikuwa nahudhuria katika sehemu zao ambazo walikuwa wanakaa, wanaenda wananialika hata chakula cha usiku. Sasa kwa nini je nimkasirikie? Kwa sababu gani? Yeye na Kibiriti Ngoma wana mambo yao, na mimi na Bina ni bosi wangu. Sasa Ana alitakiwa ongee na Bina, sio kunikasirikia mimi.
Hakuna haja hata ya kumwonea huruma, na akapoteza kila kitu. Kapoteza kazi, kwa sababu hii kazi sijui kama eti itaweza kumrudia tena katika mikono yake. Nadhani watakwenda kumfuta kazi. Kampoteza huyo Bina mwenyewe. Ah, yani yule dada bwana alikuwa tayari yuko katika nafasi nzuri, lakini alikuwa anatumia nafasi yake kuweza kututishia. Akatishia hospitalini huko, na nitakwenda kumuona.
Mama, nilikwambia hili jambo ni jambo ambalo mimi naliweza. Ana ni lazima niweze kudili naye na niweze kumwonyesha kwamba huo upuuzi aliyoufanya hawezi kupata kazi sehemu nyingine yoyote, kwa sababu amekosa uaminifu. Huwezi kukosa uaminifu kiasi hicho, unataka kuiharibu kampuni nzima kwa ajili ya chuki zako binafsi. Ha? Unawezaje kufanya kitu kama hicho? Alafu yeye ndo alikuwa ananipa pressure mimi kuweza kumfukuza Melinda kazi. Ni binadamu wa namna gani anaweza kufanya kitu cha namna hiyo?
Nisamee mwanangu, mimi ndo nilimwamini Ana na kumweka katika hiyo nafasi aliyokuwepo, kwa sababu alikuwa ananionyesha mbele ya uso wangu kwamba yeye anaweza kufanya kazi. Sikujua kama ana akili mbaya kiasi hiki kichwani mwake mpaka pale hili lilipotokea. Kwa kweli amenisikitisha sana. Nilimwamini na kuweza kumpa nguvu zangu zote. Nilishirikiana naye katika kila kitu ambacho alichokuwa anakisema. Sasa nimeanza kuyaamini maneno yako mwanangu, hata ya yule mfanyakazi mwingine ambaye aliondoka hapa, Kibiriti Ngoma. Yeye ndo aliniletea hizo taarifa.
Mama, tena kuhusiana na ule Kibiriti Ngoma, mimi naweza nikakuonyesha video zake hapa kama uko tayari kuweza kuona. Mimi nimereview ule mkanda mzima mamangu. Mambo yaliyokuwa yanaendelea huko ofisini ni mambo ya ajabu. Yaani Ana tumempa uongozi aweze kuongoza wenzake tukiamini kwamba anaweza kuongoza wenzake na kuweza kuwasimamia ili kazi iweze kwenda vizuri. Lakini Ana ndo amekuwa akivuruga mvurugano wa ule mshikamano hapo ofisini. Ukimwangalia ule binti walivyokuwa anamrundikia mafaili, haiwezekani umpe mafaili 10 mtu mmoja wakati wengine hawana kazi za kufanya. Kwa nini asitapanye hayo mafaili kwa kila mmoja ili waweze kushirikiana na kuweza kufanya kazi ambazo zina ubora?
Ah, mwanangu, sijui hata nisemeje. Kwa kweli nimejisikia vibaya ndani ya moyo wangu kwa kile ambacho nilikuwa nakiamini, alafu namna ambavyo kimekuja kunidisappoint. Kiukweli mwanangu, huyu Ana yani amenivuruga akili na amenifanya Nisiwe mwepesi sana kuweza kuwaamini watu. Unajua mtu anapokuja anakuambia kwamba huyu amefanya makosa haya, huyu anafanya hivi kwa sababu anatembea na kijana wako huyu. Alafu kwa wakati ule bado nilikuwa na hasira na wewe Bina. Nisingeweza kufanya kitu chochote. Nilichoona ni kuweza kumtoa yule msichana hapa. Kumbe hakuwa na makosa. Kijana wangu, nisamehe sana. Mama Saidi, nimekuja kukushukuru mamangu. Na nimekuja kukufuata huku jikoni kwa sababu nimejua hakuna mtu mwingine. Siri hii itabaki kati yangu mimi, wewe na Bina. Nashukuru na ninafurahi mweza kutoa hiyo CD yake ikaweza kupatikana. Hicho ndo kitu pekee ambacho kilikuwa kimebakia ili mimi niweze kupata haki yangu. La sivyo leo ningeweza kupoteza kazi yangu. Lakini mama yangu leo umeweza kunipigania. Na kikweli niseme nashukuru sana. Nashukuru mama yangu. Na kutokana na hilo niko tayari kuweza kutoa nusu ya mshahara wangu kwa miezi 3 iweze kukusaidia katika vitu vyako ambavyo utakavyovitaka.
Hapana binti yangu, huna haja mama ya kuweza kufanya hayo yote. Mimi nilifanya tu kama mtu ambaye hata sikujua kama hayo mambo yamebeba, hichi kilichotokea leo kimebebwa katika iko KCD. Nilijua tu ni kitu ambacho labda kinaweza kikawa ni masuala ya kazi. Mwanangu, nafurahi kwamba umepata haki yako na haki imepatikana. Kiukweli sikujua yule bosi kama ni mnyambi si namna hii. Yaani ana roho kutu mbaya namna hii. Sio kwamba nakulipa Mama Saidi. Najua ulichokifanya kinastahili wewe kuweza kufanya, kwa sababu ni mama, unaelewa uchungu. Lakini natoa pesa hiyo kama sadaka. Kama hutaki wewe Mama Saidi, utawapatia hata watoto wako. Mama Saidi, mimi nikushukuru. Nilikuwa nahitaji hii kazi na sikuwa tayari kuweza kuipoteza, na ndio maana nakupatia tu iko kidogo cha kusema asante Mama Saidi, asante mama yangu. Sawa binti yangu, nashukuru sana mama. Mwenyezi Mungu akubariki, afungue njia zako, milango yote ambayo binadamu anataka kufunga afungue. Mama, ukapate kubarikiwa. Wewe ni mwana wa Adamu, na ndio maana leo haki imeenda kutendeka kwa upande wako mama yangu. Lakini nakuomba mama, hii siri ikapate kuwa baina yetu, kwa sababu yule msichana yule siwezi kukaa karibu naye. Unaona namna ambavyo huwaga anajibisha watu hapo ofisini, na mwanangu sijajua hatima yangu. Usijali mama, nashukuru na kuwa na amani. Shoga yangu, nasikia mkiti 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 mkiti, umeparamia mbuyu wa shoga yako. Hivyo una shida gani wewe? Nasikia mama yako hataki hata kukuona. Shoga yangu, watu tunazikimbia mimba zisizokuwa na baba. Umeenda kujibebesha mimba kwa ule kaka ambaye yuko kama aleleta. Hana mbele hana nyuma. Nisamee shoga yangu kwa kusema, maanake hata mimi mwenyewe nilichukua mwizi. Lakini sina mimba ya mwizi mimi. Wewe umeenda kubeba mimba ya maleleta. Utalea na nani shoga yangu?
Yaani hiki kijiji kina watu wa Mbeya jamani. Kwa nini hamfuati mambo yenu? Kwa nini mnajipa umuhimu katika masuala ya watu? Nimebeba mimba ni ya kwangu. Na baba mtoto wangu mimi yupo. Nimeparamia shoga yangu yupi? Kuna nyumba ya shoga yangu nimeenda kuiharibu? Hapana. Mwanaume amenipenda na kaniambia amevutiwa na mimi. Huyo shoga yangu yuko wapi? Mbona mnakuwa na umbea namna hiyo? Hebu niache mimi niendelee na maisha yangu. We mbona tukusema? Umetolewa sijui mahari ya jogoo, sijui jogoo, sijui tetea.
Shoga yangu, mahari ya jogoo mbona kubwa? Mimi nimetolewa kichio. Unakijua kichio wewe? Kuka, kuka, kuka. Kitoto cha kuku ndo nilichotolewa. Ndoa yenyewe ndugu yangu, mume wangu huyu hana sehemu ya kulala, lakini sijabeba mimba. Ningebeba mimba manake ningekuwa nishajipanga mahali pa kwenda kukaa, mahali pa kulala. Wewe shoga yangu nasikia unalala eti nje kwenye maduka viduka huko ndo ukavizia ukalale, watakubaka wauni wewe, watakubobosoa. Mama mkwe ndo yule tena, chuma cha moto. Mama mkwe kapandwa mashetani, nasikia mashetani amempanda, wanatafuta pasta wa kumwombea kwa sababu yako umebeba mimba. Mama mkwe yule hataki kuona mimba za mtoto wake. Sasa utapeleka wapi?
Hebu acha kunifuatilia. Fuatilia maisha yako. Mimi sijafanya nyinyi mshindwe kuolewa. Wasichana hapa kijijini sote tunajua nyinyi hamuolewaki. Na ndio maana mkimuona mwenzenu yuko na mwanaume wa maana, mnaona kama vile amewazidi. Ni kweli nimewazidi kila kitu. Wewe utamfananisha Marko wangu na huyo mwanaume wako? Mwanaume kasuka matuta kichwani. Mwanaume nywele zimepanguka sijui kama kitu gani. Yule kweli mwizi. Tena sio mwizi wa kawaida, mwizi wa kuku yule, na watamuua. Shoga yangu,
Jipange na yako, wachana na ya kwangu, yatakuumiza akili.
Jamani, nicheke mimi, nicheke mimi jamani, na ningekuwa nataka kijiji hiki ningelitikisa. Wewe mume wa rafiki yako, wale watu wa mimba, ndo unasema kwamba umepata mume? Mume wenyewe yuko wapi? Yule anaelelewa? Kuna mwanaume analelewa katika kijiji hichi kama Marco. Bora umpate huyo fundi gereji, utasema umepata mume. Marco yule, Marco yule aliyevisuka vinywele vyake. Niende mimi nikampikie yule baba yangu mimi anayenisubiri. Maanake mambo ya kijiji hiki tukufuatilie una nini shoga yangu? Tukufuatilie una nini? Au ni hilo rangi uliloliweka kichwani? Mimi mwenyewe nimeweka la kwangu na linanipendeza, lakini ndugu yangu uko kama kikosi kinachotembea. Julia, kumfukuza mtoto hakumaanishi kwamba eti huko ulikompeleka ndiko ataenda kusaidiwa au ataenda kuolewa. Sote tunaijua ile familia. Yule mwanamke ni mtu ambaye ana hasira kila nyakati, hawezi kutatua kitu kwa hekima. Na yule mtoto ni wa kwako. Tayari ameshakuletea mjukuu nyumbani, ni bora ukakaa naye. Mimi najuta hata nilivyokuwa na msukuma sukuma Ana, ndiyo yaliyompelekea mpaka akaenda huko kwa huyo mwanaume, wakaenda wakamtoa ujauzito. Angalia sasa na kisije kikampata mwanao. Aurelia, Aurelia, nimeteseka, nimeteseka katika haya maisha dada yangu, nimetangatanga. Nikasema basi nina hawa watoto watakuja kunisaidia. Wapi? Bado tunateseka. Mtu ameenda kubeba mimba. Unasema alikuwa ni rafiki yako. Hivi mimi nilivyokuwa rafiki na wewe Aurelia, ningeweza kutembea na mwanaume ambaye wewe umetembea naye? Hiyo si laana, mkosi. Alafu anasema eti ana mwanaume. Nimemwambia aende huko ili akapate kwenda kuona jeto ya jiwe. Anafikiri yule ni mama mkwe unaweza kuwa naye. Lakini mimi bado siafiki. Siafiki yeye kuweza kukaa kule. Kukaa kule ni hatari, unaweza kumpoteza binti yako. Najua kwa sasa una hasira kama mzazi. Ni kweli hawa mabinti zetu tunaongea nao vitu vingine na wao wanakwenda kuvitenda vitu vingine ambavyo vinatuumiza sisi kama wazazi. Malengo tunaowapangia watoto wetu sio ambayo wako nayo kichwani mwao, na wao wana ya kwao mengine. Hebu niambie kama mia, mimi nilimkosea nini? Katoka huko kakimbilia mjini, hata kuniaga kuniaga. Lakini namshukuru Mungu, sasa ameniambia kwamba ameweza kupata sehemu yake na mimi nitakwenda kumtembelea. Yaani ni bora wewe, ni bora wewe, yaani bora alivyoking'erechua hiko kitoto, kwa sababu hiyo ni shida. Ile familia ni familia yenye laana na mikosi. Hebu angalia watu walivyo. Yule mwanaume tu ndo mtu pekee ambaye ana akili timamu, lakini familia nzima wako kama vichwa vyao sio vizuri. Sio huyo Marco wala sio mama yake. Alafu mtoto wangu ndo amekwenda kujiingiza hapo. Wacha aende kule, wakapelekeshani wapelekeshani, ajue kabisa hapa kwa Julia mama yake. Kiukweli nilikuwa nateseka. Dada yangu, nipe hiyo pesa mimi niende nikajazia hapo hako kamtaji, kesho niweze kuleta samaki wa kutosha, maanake sina kitu kingine cha kuweza kufanya. Usijali Julia, usijali kabisa. Na hiyo pesa utakaa nayo mpaka pale utakapoona uko sawa, ndipo utakaponirudishia. Kwa sasa siitumii.
Hivyo umechagua kwa nani katika maisha yako? Mnaendesha hii nyumba kama nyumba ya wauni. Mnajua hapa ni nyumbani kwangu? Hmm? Au kwa sababu mama yako amezoea kunyosha mdomo na sijawahi kumpiga, ndio unafikiri kwamba hii nyumba ni ya mamako? Marco, umempatia msichana wa watu mimba. Unajua yule binti nimemkuta wapi? Nimemkuta pale stendi amelala kwenye kivaranda. Na unajua kwa sababu gani? Mama yake amemfukuza baada ya wewe kuweza kumpatia ujauzito. Sasa una mpango gani?
Baba, mimi hakuna nyumba yote ambayo naiendesha. Mimi najua kabisa hii ni nyumba yako. Na yule mwanamke mimi nimeshamwambia sina mpango wote na yeye. Kiukweli baba, yule mwanamke mimi ni kama tu alinibaka.
Unapozungumza na mimi Marco, zungumza na mimi kama baba yako mzazi, sio rafiki yako. Nimekuuliza yule mwanamke una mpango naye gani? Kwa sababu umeshazoea kufanya michezo na watoto wa watu huku kijijini. Sote tunaonekana ni wapumbavu. Na kama ulikuwa hutaki kuweza kubeba mzigo wa yule mwanamke, kwa nini ulienda kumbebesha mimba? Hmm? Wewe hujui namna gani ya kuweza kujilinda? Wewe si kidume cha mbegu. Sasa mimi nasema yule mwanamke atakuja, ataishi hapa na mtakaa, mtafute sehemu yenu, muishi kama mke na mume.
Mzee, unanionea tu bure, unanipiga makofi tu bure mzee wangu. Lakini kiukweli mimi nimeshamwambia yule msichana hiyo mimba sio kwangu, kwa sababu tulikuwa kama vijana 9.
Baba, sasa mimi nitajua yupi ni yupi? We msichana mwenyewe unamuona babangu. Kwa nini unaning'ang'anizia? Baba, mimi nina mchumba wangu ambaye ananipenda sana. Kwa nini mnataka kuniharibia mahusiano yangu? Yule mchumba wangu ndiye anayenipatia kazi, ananipatia kula baba, mimi naishije? Yaani baba, na wewe unataka kuniharibia maisha yangu kama mama alivyoniharibia maisha yangu.
Mlikuwa wanaume 9. Kwa hiyo wewe katika 9 ndo alikuja kukutafuta wewe. Marco, nataka utatue hii changamoto. Kama wewe sio mwenye ujauzito, mwambie yule msichana aende huko kwa baba ambaye alimbebesha ujauzito. Lakini jina langu kuweza kuchafuliwa kila wakati kwa sababu yenu, siwezi kuruhusu. Hapa nyumbani mtapaona kituo cha polisi.
Sasa unataka kunipita bila hata kunipa salamu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu uliacha kazi mwenyewe. Sikukwambia uache kazi. Uliacha kazi kwa sababu uliamua kuondoka na mapira yako. Eh? Kwa kitu kidogo tu ambacho kilikuwa ni kitu hata akichukue dakika nyingi. Uliweza kukataa na kuweza kuacha kazi. Sasa unachokimbia ni kitu gani? Nipatie salamu yangu, mimi ni bosi wako Masumbuko. Hata kama sio bosi wako wa sasa, lakini niliwahi kupita. Nikawa bosi wako hata kama sio bosi wako, ni mtu mzima.
Bosi wangu? We baba, unawenda wazimu kichwani mwako? Umechanganyikiwa? Wewe unanijua mimi? Umewahi kuniona wapi? Ah, jamani, unataka nikuitie mwizi? Unakuta watu wanaenda tu na shughuli zao na kuwasimamisha, unaanza kuongelea vitu ambavyo mimi hata sivifahamu. Niliwahi kufanya kazi kwako? Wapi? Unanijua jina langu mimi naitwa nani? Baba, unanitolea macho ya nini? Nakuuliza mzee wangu. Mtu akiwa hataki kukusalimia, pishana naye. Watu wengine tuna mambo yetu, tumevurugwa eti.
Wewe si kibiriti ngoma wewe. Umefanya kazi ofisini kwangu, uliletwa pale sijui na bina. Leo unifahamu mimi. Au unajidai kama vile umepata amnesia. Bongo umetikisika kidogo. Mimi ni Masumbuko, bosi katika kampuni ya logistic ambayo ulikuwa unafanya. Wewe ulikuwa unapanga panga mafaili, umekuja kufuta vumbi ofisi. Sasa hivi unifahamu mimi. Hebu acha dharau, msichana mdogo usiyekuwa na kitu wewe.
Kaa mbali na mimi we mzee. Sikufahamu unifahamu. Hawa watu kwanza ni kina nani unaonitajia hapo? Nililetwa na nani? Nililetwa nilikuwa kwenye mfuko ama nililetwa nilikuwa kwenye box? Au nililetwaje? Hebu achana na mimi. Tole mawengi yako hapa. Yaani wababa wengine ni wauni malaya tu. Umemwona msichana anapita basi unaanza kumuita. Nisalimie, nikusalimie wewe ndugu yangu. Mimi ni wa kwenu. Ah. Kwa hiyo hebu toka, kaa mbali na mimi bwana. Kinyago cha mpapure wewe.
Hata kwa kweli hapa unaponiona mimi, hawa wanawake mimi siwajui. Yaani mimi ni kama mpya ambaye nimetoka kwenye mfuko. Sasa nashangaa mtu anapokuja hapa kuja kunishtaki kwamba mimi natembea na visichana vidogo. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji, kazi yangu ni kuweza kuelimisha kijijini na kuweza kufanya mambo yote yanaweza kuendelea vizuri kijijini. Unajua mti wenye matunda unapigwa sana mawe ya fande. Hao ndio watu watakao kuwa wanataka kuniharibia mimi kwa sababu wana mambo yao wanayotaka kuyafanya pale kijijini. Wana uhalifu ambao wanataka kufanya pale kijijini.
Unataka kujifanya wewe ni mjanja sana. Taarifa zako tulishazipata na sio kwa mwanakijiji mmoja. Tumepata zaidi ya wanakijiji 6. Umepewa mamlaka, umeaminiwa na wanakijiji, wamekuchagua kwa ajili ya kuweza kuendeleza kijiji, kuweza kusimamia watu katika kijiji. Lakini nyinyi ni viongozi ambao mnakwenda kuharibu, mnaharibu imani na amani ya kijiji. Mnakwenda kutembea na watoto wadogo, watoto wa shule. Watu litakuwa tu tumekufunga zamani.
Bwana Fande, wewe ni mtu mzima mwenzangu. Niangalie mimi. Mtu ambaye anatembea na watoto wadogo. Kweli ningeweza kuwa hapa nilipo. Nimekuwa nikitoa ushirikiano wangu polisi pande pindi mnapotaka yote yanayotokea katika kijiji changu. Sasa vipi nashindwa kuwasimamia watu wangu? Najua watu wangu hawapendi namna ambavyo ninavyowasimamia, lakini mimi ni mwenyekiti ambaye ni imara. Afande, naomba mlifikirie hili na muweze kulichunguza kwa ukaribu na nitatoa ushirikiano.
Sasa nitakuomba uweze kujaza hiyo fomu ambayo nimekupatia. Utajaza fomu, utakuja hapa, tutakuweka alama za vidole. Utaweka alama za vidole katika mifumo yetu ya kielektroniki. Alafu kisha tunaendelea kuchunguza swala lako. Na wacha nikwambie bwana mwenyekiti, kuanzia sasa hivi umesimamishwa kuweza kufanya hizo kazi zako za kiwenyekiti wakati kesi yako ikiendelea kurindima. Na ikiwa kama umejichanganya utaishia gerezani.
Yaani kwa kweli nimefurahi rafiki yangu. Nimefurahi. Kwa hiyo amesema kwamba Ana yuko hospitali, amezimia.
Una uhakika kweli amezimia au alikuwa amejizimisha tu? Kwa sababu huyu ilibidi mambo yaweze kukamilika. Hajazimia. Anacheza mchezo wa patapotea. Anacheza mchezo ili mradi waweze kumsamehe. Yaani alitaka tu kukuharibia kazi hivyo. Angalia Mungu alivyokuwa mkuu. Rafiki yangu hongera. Yaani nimefurahi kwa ajili yako. Angalau sasa una amani. Kwa kweli nina amani Kibiriti Ngoma, kwa sababu nilikuwa na waza kuhusiana na maisha yetu. Tungewezaje kuishi hapa bila kazi sote wawili? Maisha yangekuwa ni magumu. Ndio tungeweza kufanya kazi nyingine, lakini mpaka tupate hizo kazi nyingine, tujuane na watu, tungekuwa tumeshateseka sana. Rafiki yangu, yaani nimefurahi kupita maelezo. Siku ya leo sijui hata nisemeje, lakini nina mpango mmoja. Nataka niende huko hospitali nikamwone Ana, nimwangalie yale yote aliyokuwa anayasema juu yangu. Sasa hivi amegeukia upande wake, tena kwa vithibitisho. Tena shoga yangu, ukitaka mtu wa kwenda niende na matarumbeta, sema ni hospitali. Ningeenda kukodi Kigoma cha kwenda kumchamba, lakini kwa sababu yuko hospitali namwonea huruma, namsubiria aweze kurudi nyumbani, kwa sababu hawezi kututawanya sisi akafanya maisha yetu yakawa kama yani yeye ndo Mungu wa maisha yetu, yani anatupelekesha vile anavyotaka. Kwa kweli mimi mwenyewe nasubiri niweze kumpa vidonge vyake. Kwako hapa nimefurahi, haki imepatikana. Usishangae na wewe haki ikapatikana, kwa sababu mimi nimeona kabisa pale wamekuonyesha hadi wewe ukiwa umerundikiwa mafaili mengi na Ana alikuwa anakuongelesha. Si unajua katika ile video haionyeshi kwamba mlikuwa mnaongea nini, lakini imeonyesha na watu hadi wakaweka mikono kichwani na kuambia, wakashangaa nini ambacho kilikuwa kinaendelea ofisini. Bosi mama nakwambia leo alikuwa yani amekuwa kama mbogo. Ana sijui, na alikuwa ananiambia kwamba mimi nitapelekwa gerezani. Sasa yeye ndo gereza analienda.